Asante kwa kuchagua Special4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Oh yeah, e bwana, maajabu ni mengi sana katika huu ulimwengu, maajabu ni mengi sana katika hii dunia, na usipostaajabu ya Musa utayaona Firauni. Tumeweza kusikia sehemu nyingi kwamba mlima unahama, sijui kuna maporomoko ya ardhi, yani mambo kibao, lakini sasa watu wanachoshangaa ni kwamba wanaona ni ardhi ina move kutoka saidi moja kwenda saidi nyingine, yani ni kitu ambacho kinashangaza, na hapo hakuna mlima, lakini kama unavyoona ni matope na ardhi ambayo iko sawa tu. Sasa wanaona, unashangaa mwenyewe, ardhi ina move. Inatembea taratibu tu unavyoitazama hapo ina move na watu wakishangaa. Sasa imagine hapo ni watu wamejenga manyumba yao, wametulia hapo, usiku umelala, huna habari, nyumba ina move, wewe hujui, na inavyo move jua kabisa means msingi utatetereka, kwa sababu pale ulipokuwa umewekwa imara unaanza kutetereka, na mwisho wa siku nyumba hiyo itaanguka chini na mabati maybe ya kufunike na watu kufa. Sasa hiyo imetokea ni mchana, watu wakiwa wanaona, na Mungu amesaidia kabisa ikakuwa ni mchana. Angalia paka mdizi huu, mti wa ndizi ambao umeanguka chini kwa sababu hiyo. So kupitia hapa Special4u TV mambo ni mengi sana bwana. Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Haya ni maajabu yanatakiwa kuwekwa kwenye ulimwengu kwamba kuna maajabu mengi sana katika hii dunia. Usipostaajabu ya Musa, haya ndio ya Firauni unayaona sasa. Mungu aliumba, tunaambiwa aliweka kuna maji na aliweka, alivyoumba maji akaweka firmament. Firmament akatenganisha chini na juu, juu akaweka hiyo anga na chini akaweka maji. Kwa hiyo juu ya anga pia kuna maji huko juu. Kwa hiyo sisi tupo katikati, tunaambiwa tupo katikati. Sasa sijui wanasayansi wataweza kusema nini ama wanalizungumziaje, wanaliwekaje hili ambalo ardhi ina move kutoka saidi moja kwenda saidi nyingine. Mimi niishie hapo, sina mengi, wacha niseme tu jina langu Jack Special. Endelea kuitazama video hii ya dakika 3 mpaka mwisho. Usisahau kudrop your comment, kushare na wenzako. Asante sana.
Wala tupandishe. Tulichokuwa tunaangalia kuwa hatujakitimiza ni kuporomoka.
Ni kuporomoka.
Sasa Allah ametuonyesha.
Sasa hapa tumeshuhudia.
Bora tunapandisha hapa, maana tushachoka, tuna zaidi ya masaa 3 tupo hapa.
Alafu sasa kibaya zaidi ni kwamba hii miti unayoiona hii miti unayoiona ukishafika kule ziwani haionekani. Ni kwamba inasagika hii miti hii inakuwa ni tope, yani kama unavyoona hivi.
Haionekani hii miti au inaenda chini chini, inaenda chini, alafu tope lenyewe lina kama gundi.
Yani hapa ni kwamba bado kuna msezeko. Kwa hiyo kuja kufika kule ziwani vyote vinakuwa ni tope kama ambavyo unavyoona hapa. Kwa hiyo hadi kuja kuingia ziwani kule tayari ziwani imeshaanza kuingia, lakini kinachoingia ziwani kinafanana hivi. Kinafanana hivi. Na bado yani hapa ni katikati tu, lakini kuna eneo kubwa.